Mtihani wa kidato cha nne KCSE ulikamilika hiyo jana, huku wizara ya elimu ikisema kuwa visa vya udanganyifu vilipungua uliopita.
Kuwa wanafunzi 418 waliripotiwa kuhusika katika udanganyifu ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi 614 mwaka jana.
Aidha, wizara hiyo imeonya kuwa watakaopatikana wamejihusisha na udanganyifu watakabiliwa kisheria.
Walimu na wanafunzi wa shule
As well. Our parents have been supporting us, they've paid fees for us, they've mentored us, they've motivated us, and without any doubt, I am sure we are going to conquer this nation again.
We are glad that they have also done their best. They have been sitting for their respective exams, and we are confident as a school that we are going to get exemplary performance.
We are grateful that the exercise has been very successful. We've not had any major challenges, and we want to thank God for giving us a good time. And the exercise has been very okay, and we look forward as Olkejuado to get very good results.